Haleluya! Kila kiungo kinachokuuma gusa Yesu, mwambie na yeye ataponya. Gusa mahali unakosikia kwamba panauma, gusa kichwa. Wamebeba zana za kazi pia. Na katika machi hii wanayoingia nayo, tunamuona mkurugenzi wa idara ya kina mama katika conference yetu hii ya NETC, mama punga mkono. Haleluya! Tunasemaje kwa ajili ya mkurugenzi wetu? Jamani, waliotangulia hawa mabinti wameshika baadhi ya zana, na nafikiri hapa pia tutapata taarifa kwa ajili ya kusikiliza idara hii inaendaje. Lakini waliofuata nyuma, nafikiri kama si keki ni mkate ambao umetengenezwa na idara hii, na huu ni mkate wa asilia. Lakini pia mama anafuata pale na bahasha ambazo zina baadhi ya zawadi. Kwenda mmoja kati ya watu ambao wamefika hapa atapatiwa zawadi hizi, lakini tunategemea idara hii iendelee. Wanaweka pale.
Asifiwe. Bado haijatosha, watu ni wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Barikiweni, tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru Baba kwa ajili ya jioni njema. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema, umetupigania tangu tulipoanza makambi yetu mpaka siku ya leo. Utakuwa pamoja nasi hata katika vipindi vingine vinavyoendelea. Tubariki sote, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amina.
Hakika inapendeza, wana wa miamba wang'ara, ni kanda ilo makini, baruti kaing'arisha. Hakika inapendeza pendeza, baruti kaing'arisha ng'arisha, daima ni maombi yetu kanda na isonge. Tulianza kwa kidogo, kwa kutokuzoea, jambo jema tukaona, sisi sote wanakanda. Kanda yetu yavutia vutia, hata na kwa jina lake lake, daima ni maombi, kanda yetu na isonge. Ramani tukaiona, ramani ya ujenzi, mnara ukawekwa na kibweta kikajengwa, baruti ikalipuka lipuka, Ukasomeka someka, daima ni maombi yetu kanda na isonge.
Amen.
Wakuleta wakaleta, wakuona wakaona, na kisima kikawepo, watafutwe wabatizwe. Maendeleo ya kasi ya kasi, hakika tunayaona yaona, daima ni maombi yetu kanda na isonge. Kapteni Baruti, lisogeze lako jeshi mbele kwetu daima, vita hii tuishinde, tuing'arishe mnyamba mnyamba, iwe kama kule Ulaya Ulaya, endelea kulipuka daima twakuombea.
Neno lake wanawake ni jeshi kubwa, wanaotangaza Sisi wanawake tujitambue, tumeitwa kwa neema tu. Tuitike, tutumike kwa ubora, tufanye kazi kwa bidii, kuleta roho kwa Yesu. Sisi wanawake tujitambue, tumeitwa kwa neema tu. Tuitike, tutumike kwa ubora, tufanye kazi kwa bidii, kuleta roho kwa Yesu. Njoni tujiunge pamoja kutangaza habari njema, tusirudi nyuma. Bwana utupe nguvu ya kushiriki pamoja kuleta roho kwako. Njoni tujiunge pamoja kutangaza habari njema, tusirudi nyuma. Bwana utupe nguvu ya kushiriki pamoja kuleta roho kwako. Njoni tujiunge pamoja kutangaza habari njema, tusirudi nyuma. Bwana utupe nguvu ya kushiriki pamoja kuleta roho kwako.
Mengine kanyagia, usonge mbele kwa kazi ya Baba. Wanawake tujihusishe. Wanawake tujihusishe. Tujihusisheni, maana kiukweli Yesu wetu anarudi. Bwana anawabariki.
Idara ya wana wa kike tukajifunza ujasiriamali ambao ni pishi moja linaloitwa waffles. Wote tuseme waffles. Lakini pamoja na ujasiriamali, kwenye ujasiriamali wetu tuna moto wetu wa ujasiriamali ambao unasema akili kichwani. Wote tuseme akili Yesu
kichwani, moyoni,
pesa
mfukoni, isonge mbele.
injili ya Baba Akili Yesu pesa injili
kichwani, moyoni, mfukoni, isonge mbele.
Amina.
Amina.
Basi tulivyofika pale tukaona ya kwamba Mungu akasaidia, tukanunua jiko. Mmoja wetu akajitosa hapa, tukanunua jiko ambalo linaendelea kutengeneza ujasiriamali huu ambao unaitwa nini? Kwa hiyo tutakapo kaa mkao mzuri tutaonja
mama kama mimi, Yesu apenda binti kama wewe, onjoni sasa tumuimbie. Bwana Yesu asifiwe.
Mama kama wewe, Yesu apenda.
Mama kama mimi, Yesu apenda binti kama wewe, onjoni sasa.
Unabii watimia, kwa macho tumeshaona na akili kutambua, twapaswa kuamka, walolala kuamsha. Jihusishe, jihusishe, Bwana Yesu anakuja. Jihusishe, jihusishe,
Bwana Yesu anakuja. Rafiki wanichanganya kwa kutaja unabii. Unabii ndo nini? Sikuelewi kabisa. Yaweke mambo vizuri nipate kukuelewa. Unabii, unabii, kila siku unabii, unabii, unabii.
Usianze kubeza, asema usianze kubeza, asema unabii. Tusogee kwa karibu tupate kuelewa, huenda tukaelewa tukapata na faida. Sikiliza kwa makini uelewe unabii. Sikiliza kwa makini
uelewe unabii. Rafiki nisikilize, mashaka yatakutoka. Ni makanisa mawili yenye nembo tofauti, moja la wakisha sabato ya kweli, pili Babeli mkuu, mama makahaba. Jihusishe, jihusishe, Bwana Yesu anakuja. Jihusishe, jihusishe,
Bwana Yesu anakuja. Mpendwa, na kushukuru kwa kunielewesha vizuri. Naamini mwenyewe nimeelewa Nitajihusisha, nikizidi kuelewa ni tayari kushiriki. Tujihusishe, tujihusishe, Bwana Yesu anakuja. Tujihusishe, tujihusishe.
Nami najihusisha kutangaza unabii. Nimeshajua Babeli ni mji wa machafuko, ni ngome ya kilio, roho ya uasi na uchafu. Tujihusishe, tujihusishe, Bwana Yesu anakuja. Tujihusishe, tujihusishe.
Bwana Yesu anakuja. Jamani, ninashangaa Wakristo tunavyolala, kengele zimeshalia. Bwana Yesu anakuja. Umbea ndio wazidi na mioyo ya unafiki. Yesu wetu kajitoa bila gharama katufia. Tujihusishe, tujihusishe, Bwana Yesu anakuja. Tujihusishe, tujihusishe.
Bwana Yesu anakuja. Rafiki, umenigusa kwa kutaja na umbea. Siku hizi mpaka wa baba wanaumbea mwingi, yani vetetika na ngata. Wanawake ndio usiseme, wanaochukia mpaka viongozi. Tujihusishe na Injili. Bwana Yesu anakuja. Tujihusishe na Injili.
Bwana Yesu anakuja. Rafiki, nimesikia ukizitaja kengele, nami nimezisikia tayari zimeshalia. Ndoa jinsia moja, ushoga ndio usiseme. Jihusishe, jihusishe, Bwana Yesu anakuja. Jihusishe, jihusishe.
Bwana Yesu anakuja. Jamani, tumeshaona
machafuko yamezidi, mengi ukiyasikia masikio yanawasha, wanadamu washtuki, wanasema kumekucha. Tujihusishe na Injili, Bwana Yesu anakuja. Tujihusishe na Injili,
Bwana Yesu anakuja.
Wageni wetu karibuni, wachungaji karibuni. Hii ndiyo kanda yetu, mmeibariki vya kutosha. Mungu awabariki popote mnapopita. Tujihusishe na Injili, Bwana Yesu anakuja. Tujihusishe na Injili.
Bwana Yesu anakuja.
Neno moja tu. Asanteni sana, ninashukuru sana. Tusonge mbele, lolote linawezekana. Kazi yoyote ili ifanyike, lazima mtu aumie. Zamani kabla ya kiberiti walikuwa wanapekecha, si ndio? Ili moto utokee lazima kijiti kipate moto, sawa sawa. Kwa hiyo vijiti vinapopata moto msipate shida, ila angalieni matokeo. Bwana awe nanyi. Wana wa kike wadau wangu hawa, sina mashaka na wao. Mimi najua hata ningepigwa mishale kiasi gani, wana wa kike hamtaniacha. Nawajua ninyi wangu, au sio bwana? Barikiweni mno. Amina. Tusonge mbele.